Jambo jambo ndugu zangu, mahali popote mnanifuata, tuko na kuupdate wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu. Tuko na information mbili tatu yenye tuko natafuta kukuinforme ujue nini yenye kunaendelea ndani ya nchi nafasi nyingine. Leo tumeona Goma kumekuwa mitingi ya Arimaji. Arimaji anapatia Kabila sijui mpaka kama wiki moya tuseme anampatia Tshisekedi plutôt anampatia wiki moya, kama haautorize banki zitumike atamwambia Corneille Nangaa na Makenga vita ianze, bende bamutoshe Kinshasa. Eske ile njo yenyewe inabafanya basimame pale kwenye biko? Eske habari ya banki kunani kuautorize mabanki opere njo yenye inabafanya kubazibia pale nini Goma na Bukavu kwenye biko, banashindwa kukamata nefiske province mzima yote biko na vipande vipande. Vraiment huruma. Lakini nawaza mmeona video yenye huyu garson mwenye anaitwa Josue anapana ordre bampige ule garson masasi, biko na mulazimisha ule garson aongee vyenye hajue, baba yako iko wapi, baba yako iko wapi. Eske kama baba yake njo alikuwa na makosa, huyu garson alikuwa na merite kumpiga masasi vile bayana? Unajua siku zinapita, tulisema hii habari kama juu ya tumaposte twenye batu biko natafuta, biko tayari kuuisha benzabo, kuuisha bakongole benzabo juu bakina kale kaposte ku M23. Selo abo banaona kabisa balisha fika. Selo abo banaona kabisa balisha fika. Ndugu zangu, kila siku niko nabapatia conseil politique, muachie ba politicien. Siku zinapita tulikuwa naona gisi batu uko na uisha batu hapa Goma. Mutu juu ya kaposte anajifanya anakuwa Munyarwanda, anajifanya anaanza kuongea Kinyarwanda ya kinguvu juu wampatie kaposte ku M23. Batu biko ndani ya quartier mkuwa na shota batu bilole juu ya ku conserver wala bamupatie kaposte ku M23. Banapika ugarso masasi kwa ordre ya huyu Josue. Eske arme yenye biko nasema professionnel, un civile anaweza tu kupatia soda ordre asema umupike masasi, bana kupika masasi. Tena ule garson anasema ni umwangushe ule, umwangushe ule. Ona kale ka video usikie, natia tu kakipande juu pale kwenye banapiga masasi, kukionekana ku video haitakuwa mzuri. Donc angalia pale usikie tu kwenye anapana ordre.
Angusha ule. Ona mwende kwanza. Kama amo supporter benye tunaonaka mwende. Sawa?
Unaona kama huyu garson iko nalia, biko namulazimisha bitu benye hajue, bana mulazimisha kuongea bitu byenyewe ajue, ase baba yako iko wapi, bengine biko wapi.
Pale mpesile we. Bengine biko wapi? Biko wapi benzako?
Bana mkuta garson wa batu iko na ikala, garson wa batu iko na ikala, lakini huyu Josue mwenye alikia na basoda batusi anapana ordre, anasema mumwangushe ule, kisha anaambia bengine nini? E bwana, mwende kama hamutaweza kusiporte vyenye tunaonaka, mwende kama hamutaweza kusiporte vyenyewe munaonaka. Eske hapa huyu garson anapana ordre bamupike huyu masasi, Nangaa iko pale, Bertrand Bisimwa iko pale. Si munaona kama muko na uisha batu kwa roho yenu mbaya yenye muko nayo, muko na uisha batu kufatana na makonfli zenye muko nazo. Na hivi vingine bisoda ordre mal donné inakuwaka.
FARDC hata kama désordre ilikuwa même aba bazalendo, bazalendo ni bacivils. Hauwezi we civil tu kutoka kwenye ulitoka ukute tu mzalendo umwambie piga huyo masasi umwangushe ule mzalendo, hawezi kukuitikia paske ni batu wenye biko na ordre. Sasa hii ordre yenye muko najitapa kwa hii M23 yenu, hii droit de l'homme yenye muko najitapa kwa hii M23 yenu iko wapi? Ya kukuta mtu kona ikala unaanza kumuuliza baba yako iko wapi, kisha unapana ordre kwa soda. Soda mwenyewe alifanya formation, anayua sijue kama njo règlement militaire munaitaka, ana civil unamupatia ordre, piga ule masasi, anapiga masasi. Ulishabiona? Njo armée ya Rwanda hii yenye muko natapa se Rwanda kuko basoda, Rwanda kuko basoda. Eske hawa ni basoda wala ni bamaibobo? Paske soda hata kama iko na njala, je, unaweza kumumanipuler afanye bingine, mais hawezi kumutuma soda apige risasi na anapiga jamais. Kama civil iko na manipuler soda hivi, manake haba soda habana sheria ya kisoda, habayue kitu. Njo armée ya Rwanda yenye muko natapa se njo armée muko na uishana kupitia maconflits zenye muko nazo. Ndugu zangu, niko na bashauria wakati aba bapoliticiens batasikilizana, paske atuyue vya kesho. Politique ni mchezo yenyewe inakuwa kabumbu. Leo banakupiga, kesho mwingine banampiga. Nawaza munaona leo Kagame anakuwa nalialia, baba yabo Kagame anakuwa nalialia. Kama yeye mwenye alikuwa na bafinancer, mwenye ameréussir pendant 20 ans kunini kutia Kongo chini, benye balikuwa na mufinancer nabo, benye balikuwa na musapoti nabo banamutoka. Munafikiria nyie njo mutabakia ba milele? Uko na wazia vile benye uko nafanya, hata M23 ingeende na kamata nchi yote, batakutafuta siku moja, paske byenye unafanya ni vibaya. Droit de l'homme takutafuta siku moja na batakufunga. Nikwambie ndugu yangu, mudunia hamkwake bingwa, bingwa ni Mungu yeye peke tu, hakuna kinyaki kwake na mwisho. Sikiliza hapa,
Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders, countries, now regions, and you almost bringing a misunderstanding within and among regions. Why don't we therefore find a way of just talking about it and not
nawaza unasikia Tshisekedi has been sijue kama ready to manipulate. Manake Tshisekedi iko prêt, Tshisekedi anaréussir kumanipulate. Anasema Tshisekedi has been able to manipulate. Manake Tshisekedi amekuwa prêt na amekuwa na influence parce que ana influence région muzima, ana influence tuseme Afrique muzima. Nawaza muliona hapa kama ku EAC, muliona ku EAC boba nakwambia balijiretire, lakini information yako kule ku EAC banasema bali bafukuza. Nawaza unabaona pale musale banatoka banaacha réunion biko naenda. Unaona banduku, mwache politique kuba politicien. Ndugu zangu, mwache politique kuba politicien, hivi bitu bitakuya bakute shere. Unajua Baswahili banasema acha kikanyakio ndani ya matope, lakini usiache acte mubaya wala langage ya kuvunja mioyo ya batu. Hii yenye muko naacha ni maactes za kuvunja mioyo za batu. Unafikiria familia ya huyu mutu hata kama alikuwa na makosa hakupasha kufa. Prison iko juu ya kufunga batu benye biko na makosa. Njo ile droit de l'homme yenye munasemaka droit de l'homme yenye mko nasema omo mko na droit de l'homme. Leo mko napigana masasi ovyo. Fasi ya batu babaya ni muprison, sio kuuana, kuua batu bure. Hata kama aliiba, si hatuone kama aliiba, paske huyu mutu munamukuta anaikala na munamupiga masasi, munapana ordre kubasoda yenu banampiga masasi. Angalia ile photo pale, angalia ile photo pale, kisha usikie hii voice. Sikiliza hii voice gisi inasema, sikiliza hii voice gisi inasema.
Bandugu mu Bandugu, bonjour, bonjour, bonjour. Mwanaweza kuwa karibu naye kia vérifier pamoja na mimi hapa. Mimi niko na vérifier, niko mu industriel hapa ku TP. Ah, bayomba wanaenda kabisa. Antuka bayomba wanaenda. Iko na miangulo mabitu yabo manini banataka libérer kwa TP ya ville. Na mwingine mwanaona anaweza penda naye kwe Toma akuye naye akia vérifier. Niko na kaimage ke nilikamata mngwe santa ikala fasi moja bien nyo nitabasukumia na nyumo wote. En tout cas, mimi tunaitika mzungu ndio mwana dirige fasi yote wa. Mzungu alisema hawezi abataanza hata sinye kitu mwana bangali huko. Tena atasabia 12,000 baene 12,000. Ndio alibambiaka biko 12,000. Faut les 12.
Nawaza unasikia Bukavu banaona aba soda ya Rwanda bameanza kwenda paske Etats-Unis libambia avant ile le 15, avant le 15 signature haitakuwa signé kama Rwanda haiyatosha basoda yabo. Hapa Bukavu banabaona bameanza kwenda, bako naingia, bana démonter mabitu bitu byabo, banaanza tia kumagari, bako naenda. Ndugu yangu, pale muko na créer ma conflit ndani ya mungini na batu bengine. Wakati mabaya muko nafanya itabarudilia, musilalamike, hakuna mwenye atabasemea. Batu biko na baona banacheka, musifikirie banacheka juu ya kubafurahia. Kesho ndugu yangu itakuwa mubaya, kesho itakuwa mubaya. Etats-Unis libambia basitoshe ba, Etats-Unis libambia avant nini, avant signature ikuwe, batoshe basoda yabo.
Na maake dunia vraiment huyu petit Josué na sikia haya na video wanamufilme na anasema angusha ule ndugu yako ukweli. Uko unapatia ordre étranger, ordre ya nini ndugu yako? Vraiment kwa watu wa mingi watakosa kwa kukimbilia. Na kwa utakimbilia unatukutanisha na shit tunakutraiter vile vile ulikuwa traiter wenzako. Vraiment ni vya haya kabisa. Angusha ule, hautasupporter vitu tunaonaka. Maana ni habitude. Tutajuana mwisho, vitaisha, haiko vya muda. Jouissance ya siku mbili, siku tatu itabapotezesha na nyie vya mingi tu.
Kweli ni uchungu mkubwa sana, ni uchungu mkubwa sana kona mkongomani anaweza kusimama na kupana ordre kwa Mnyarwanda kusema kama abatre ndugu yake na kuambia bakameramene balikuwa pale mutoke juu hamtaweza kusupporter bibi tunaonaka. Donc pour dire que na batu communauté internationale inanyamaza, gouvernement ya Kinshasa inanyamaza, tout le monde wananyamaza. Bakongomani bako na uwao kila siku sawa vile bunyengelele. Bakongomani habana tena samani, maisha ya Mkongo.
Munasikia eh? Hii video ina créer problème. Nawaza munaona ile photo pale, ile photo munaona ule garçon bali mukuta wa batu iko napandisha mikono, munataka kuniua bure. Ule Josue njo ule mwenye munaona pale anapana order, anaanza ambia bale batu, bwana, kama hamuta supporter bienye tunaonaka, manake maisha yabo ni kwenda na uana. Manake kitu kenye batu abajue kuuana manini macrime haiko métier ya bakongole, crime ni métier ya Banyarwanda. Sasa wakati unakutana na Banyarwanda, wewe peke kuma conflit zako unabaita bakuye uwa, batakuya uwa paske bale ni Batusi, habana lazima ya Bantu, habana lazima ya Bakongole. Souci yabo ni kuua batu sana mu est ya pays, kubapunguza bapunguke kwa musaba yaze bale ba population ya Kitusi benye batatosha Rwanda bakuye kubayaza, njo ilikuwa souci yabo. Nyie pale mko naenda créer ma problème, hamujue kesho bitakuwa hayo. Ndugu yangu, politiki iko matata. Bale bananga leo na kesho binaweza kubadilika. Munabaona banakuwa pamoja, banakuwa tena pamoja na Tshisekedi. Familia ya aba batu itabatraquer, mutakosa kwa kupita. Ile saa mutalalamika, mutakosa msaada. Ndugu yangu, kama ni mara ya kwanza yako kupitia kwa hii video, naomba ujiabonner wala usubscribe tu, share hii video, comment nijue wapi unanifuatilia. Nitafute Instagram kuko information ya mupe yenye tunaanzisha yenyewe itakusaidia. Serie ya information kwa pale ya mzuri sana. Andika tu New Congo App. Maana tuko New Congo App.
TikTok New Congo App, YouTube New Congo App, Instagram. Kule kote kuko information mbalimbali yenye tuna registre kule, yenyewe iko nasaidia batu na bana remercier na mashauri mbalimbali mtu hajene zake. Natafuta nikuoneshe kidogo maombi ya bazalendo, usikie morale ya batoto ya batu biko nasema musiguse kitu kya mutu. Angalia pale,
Kuomba. Niliwaambia kama mbele ya yote Mungu mbele.
mtasema oh tena oh.
Tunasikilizana? Daudi alikuwa anaenda kuvita. Bayoshua bale bote balikuwa wanaongozewa Mungu. Na sisi mimi najua Mungu anabezea vita. Na Mungu anabezea mpigane, mtapigana. Tupige kwa vita ya kiroho. Unanifuata? Bale ba criminel biko nakia tuua, bana wewe tunaenda mwinchi ya batu. Bana yao bakamwanga damu mingi, shetani anaikula na bapa nguvu. Tunasikilizana? Na sisi sasa hatutumikie shetani, tunatumikia Mungu. Sawa? Na ukaanguka hapa, unakufa huko hero. Ole ukufe maskini. Sawa? Utapumzika fasi ya bien. Na utajiincarne sababu misho yako kudunia uyaimaliza. Na hakuna mtu atapata risasi. Acheni kugusa kitu cha Mungu. Ikiwa njala tuvumilie. Sawa, tunasikilizana?
Ndio.
Tunamuomba Mungu. Sawa? Mubakie mnashimama, mimi nitapiga magoti. Sawa? Okay. Mungu Baba yetu, Mungu wa mbingu, Mungu wa Kongo, Mungu wa Muleka, Mungu wa Mutembo, Mungu wa Mushi, Mungu wa Muluba, Mungu wa kabila zote za Kongo, 450 tribu. Mungu wa Baba Simoni Kimbangu, Mungu wa Tambo Shahidi, Mungu wa Abel Israel. Ninakuita, naomba uniitike. Bwana, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Hatukukulombaka wala tulikupatia corruption ndio tupatie Kongo. Haukututiaka bazamu tuchunge hii nchi kusudi Banyarwanda bakiwa ikamate. Lakini uliona ni bora sisi taifa lako wa Kongomani, kwa hospitalite yetu, roho nzuri, wageni wanatoka huku kuume na kushoto, tunawapa nafasi ya kufuga, nafasi ya kulima mashamba. Leo wanatugeukia. Bengine balikia magodio baba. Banakuwa ba president. Banapora nchi yetu. Leo mali yetu ndio inaanza tuua. Angalia bayatima, angalia wajane, angalia watu wasiokuwa na hatia, Mungu anauawa bure. Mungu, ulisema laaniwa anayevuka mpaka. Ulisema Mungu anayemgusa mjane na yatima ni kama kumgusa ndani ya mboni ya jicho lako.
Nafikiri tumeona.
Mungu wa mababu zetu, Mungu wa Kongo, Mungu wa Afrika, ninakuita utupatie nguvu ya Ibrahim Traore, utupatie nguvu ya Daudi, ili baba huyu adui Kagame, Kanambe na ba M23 bake bananga, Mungu tubamalize kwa mkono wako Mungu.
Kitu mimi nilipenda kuonesha hii video ni sababu tu, sorry, ni sababu nilipenda kuonesha ordre na nizamu yenye kukubali bazalendo wenyewe. Muko naanza kubadiabolize, mnabadiabolize juu ya chuki, kwa kuwa wanazibia M23. Nyie watu wa M23 mnaona kama avantage zenu zinakuwa bloqué, mnaanza kudiabolize bazalendo, oh biko hivi na hivi, oh biko na hivi. Bazalendo sio ba criminele, bazalendo sio bauaji. Acha nikwambie kitu kimoya mbele nikwambie, natafuta nikutilie kwanza ka video kafupi uone vyenye Ari Majiko nasema. Fata pale vyenye Ari Majiko nasema.
Lelo tozali bongo mardi. Mardi combien? Mardi le 10.
Leo tuko mardi le 10.
Soki mardi oyo ekoya kuna,
Ile kama ile mardi ambayo inakuja kule,
Tshisekedi arespecte maloba na ye te.
Tshisekedi aheshimishe maneno yake.
Bazimu njoi kabisa.
Soki babanke efongwami te,
Kama mabanki haifunguliwe,
nasengi na bino nyonso tokobima na balabala, tosenga na Corneille Nangaa, tosenga na Sultani Makenga azongisa bitumba, tobenga na Tshisekedi.
ninawaomba nyinyi wote, ile siku tutaingia mubarabara, tunaomba Corneille Nangaa, tunaomba Sultani Makenga, tuandamane ili Tshisekedi arudishe mambo yetu kwa usalama wote.
Tolingi tosala ndenge wana.
Mnapenda tufanye vile? Mnapenda tufanye vile?
Alors lelo tozwi pacte na biso na bino,
Leo tunakamata ile muungano nyinyi na sisi, si vile?
tozoloba na Tshisekedi boye:
Tunaambia Tshisekedi hivi,
soki ti mardi afongoli babanki te,
kama inafika ile mardi afungule mabenki,
biso nyonso bana ya Goma tokobima na balabala mpona koexige bitumba ntinaki tinaki.
si wote
Lakini mwa muone kama hawa watu bako na folie.
Tuingie mubarabara, tuende vita mpaka Kinshasa.
Sasa wakati huyu yuko nasema vile, eske Tshisekedi njo mwenye anataka financer juu banani baendelee mpaka Kinshasa? Hivi yenye hawa watu biko na déclarer, mwishabiona one kama watu biko na folie. Asema kama Tshisekedi hapane ordre bafungule mabanki, tutamwambia Makenga na nani na Corneille Nangaa vita ianze tena. Mwenye aliwazibia ni nani? Si munasema tu kama munashindwa. Munashindwa. Baba yenu Kagame anaishiwa kule na nyie munashindwa. Mwache kusumbua batu. Mwache kusumbua batu na mahabari zenu za bure bure zenye hazina kichwa na migulu. Acha nikwambie ndugu yangu, nawaza munasikia ku video yenye ilipita mulisikia ile voice ya ancien président Kabila. Niliretenir bitu kama tatu mbili hivi. Bwana alisema hivi wakati alikuwa ku pouvoir, hivi vyote vyenye viko leo yeye alikuwa na katala, alikuwa anasema ndani ya Kongo na mwa hii region kama ya Grand Lac muko campagne d'intoxication ya bongo ya kusema ndani ya Kongo muko kabila mwa fulani yenye biko na irejeter, ndani ya Kongo kuko ukabila, ndani ya Kongo kuko tribalisme, ndani ya Kongo kuko problème ya nationalité, batu moya hivi hawapende kubapatia nationalité. Ilitoka mkinywa ya Kabila njo aliongea. Kama mulifata ku video ya pili nawaza mulisikia. Ilikuwa campagne d'intoxication. Kisha akasema hivi, bitu vyenye amujue hii nchi kitu kenye banataka ni balkanisation. Kenye banataka ni balkanisation ya hii nchi. Sinjo Kabila alisemaka. Hii vita ikiisha munaanza kujipréparer ingine. Comme si déjà alikuwa déjà anayua tu kama hii ikiisha ingine, hii ikiisha ingine. Objectif ni kupunguza batu, batu bakufe sana, wale kidogo wenye batabakia bakimbie, bakishakimbia hii population au hii balkanisation yenyewe balikuwa biko nasema inakamata. Njo maana yake. Sijui kama kuko mtu mwenye atapinga ile wakati tunaisikia kukinywa ya ancien président yeye peke, ni nani mwenye atapinga? Sijue kama ni nani njo mwenye atapinga. Hakuna mwenye alimtumaka aseme oh, ndani ya region ya Grand Lac kuko campagne d'intoxication juu ya Congo. Bako natusemea bongo kama kuko ukabila, kuko ubaguzi, kuko peuple moya hivi yenyewe biko na ikatala kuipatia, biko na problème ya nationalité. Lakini objectif ni balkanisation ya hii nchi. Na hii nchi damu ilishamwangika mingi sana. Benye biko nakufa ni population. Hii vita ikianza munaanza hii vita ikiisha munaanza kujipréparer ku vita ingine. Sini ancien président njo mwalisemaka. Donc objectif ilikuwa ni kuua bakongomani en masse, kubaua sana. Après kubaua batakuwa bamepunguka na ili balkanisation inafanyika parce que bale kidogo benye batabakia batakimbia, batakimbia mungini habatabakia, batakimbia mungini habatabakia. Unaona? Sasa hii hypocrisie yenye iko naendelea, bakongole mko nenda najitia mu vitu wenyewe hamujue. Kila siku tunabambiaka musikie regretter nyuma. Politique iko mchezo wa ajabu, politique iko mchezo ya mubaya sana. Politique il faut tuachie ba politicien bafanye politique yabo, sie tukue pale batu ya kubaangalia. Kenye sie tunataka sie population ni aba batu batuheshimu, parce que politique yako na bongozi yako kama na nini yako na niveau yako, hautaenda kuongoza miti wala mayani, utaongoza batu, na kama utaongoza batu lazima urespecte batu, urespecte droit ya batu. Kila mtu iko na droit ndani ya nchi yake ya kusema, kila mtu iko na droit ya nchi yake ndani ya nchi yake ya kuishi. Hapana kumenacer batu. Tumeona Jean-Pierre Bemba ametupa njo bombe. Angalia pale.
Monsieur Hippolyte Kanambe, Kazembe Béré, alias Joseph Kabila.
Joseph Kabila.
C'est important, cette incise. Parce qu'en fait, dans ce pays, il faut qu'on se dise la vérité. Nous avons eu à la tête du pays un imposteur et un usurpateur. Je pèse mes mots et je vais vous expliquer pourquoi.
L'ancien président de la République est arrivé comment? Il était l'aide de camp du chef d'état-major général de l'armée rwandaise. Dans ses bagages, il y avait Hippolyte Kanambe, qu'on a fait passer pour le fils de Laurent Désiré Kabila. Or, Hippolyte Kanambe est un agent de l'armée rwandaise. Son chef est et était Paul Kagame, commandant suprême des forces rwandaises.
Hatari.
C'est ça la vérité.
Cela n'a jamais été démontré.
Alors,
Je ne parle pas de l'appartenance à l'armée rwandaise, mais de la non-filiation de ce dernier avec Laurent Désiré Kabila.
Mais il y a eu plusieurs témoignages. Il y a d'abord les vrais enfants biologiques de Laurent Désiré Kabila, qui ne reconnaissent pas Hippolyte Kanambe. Et Hippolyte Kanambe a un père et une mère. Sa mère s'appelait Marceline, et son père, là-dessus, qui était un ancien maquisard également, je vais vous donner son nom là-dessus.
Depuis 18 ans, enfin, depuis, c'est la thèse de M. Honoré Ngbanda, rien n'a, semble-t-il, été réellement prouvé.
Ni hatari da.
Qu'est-ce qui, aujourd'hui, vous dit accuser une seule personne ou accusant une seule personne, vous fait vous fier à ces accusations plutôt qu'à des accusations plus claires de ce qu'il aurait fait récemment?
D'ailleurs, dans le mensonge également, celle qu'on appelle Jeannette Kabila, ce n'est pas la jumelle, c'est en fait la petite sœur de son père, là-dessus. Et d'ailleurs, elle n'est pas née là-dessus, elle est née le 9 mai 68, à Rubavu. Le père, donc, de Jeannette, qui est la petite sœur, donc, du père de Hippolyte Kanambe, s'appelait Monsieur Arthur et la mère s'appelait Thérèse.
Basi ni hatari, inawaza kila mtu anasikia mbo. Sasa hivi sina commentaire, ni ba politicien banajuana.
Thérèse Ndesamburo.
Kwa ukweli, si kenye tunataka ni amani, si kenye tunataka ni amani. Una ba politicien ya Kongo mangekuwa na volonté kama si tulishapata amani na tuko bien. Nchi yetu hatukwake kabisa na ile problème ya kutumainia leta. Kila mtu na ukosefu wake anakuwa iko na njia yake yenye anapiganisha. Na ndani ya nchi kama amani iko, hata kama politisie batabakia mu mafujo yabo kule mu bujinga yabo, nyie population mnajuaka namna tu kujansortire, paske utaenda kumapori, utafanya kazi yako, utarudia. Unaona? Na ile probabilité ya mtu kupata kazi inakuwaka tu. Kia maana ni amani tu kwanza, ndio sisi tunataka. Hii mambo yabo ingine vraiment, kama amani ingekuwa pengine hatungekuwa hata nasema kitu, tungekuwa tuko na baangalia, tuko naangalia tu théâtre. Lakini kufatana na bujinga yenyewe kunakuwa napita ndani ya nchi, vraiment inafanya kila mtu aseme na jenkete kwenye iko. Ndugu yangu Kongole, shauri mwana kupatia politique, tuache ba politicien, sie tusimame sawa vile bakongomani, tupane soutien kubazalendo njo batoto yetu, tukatale Munyarwanda, paske kuingia butumwa ya Batusi batu batamalizika na kufa. Mutusi usiwaze kama Mutusi anaweza kuishi na Bantu, jamais. Métier ya kuwana ni métier ya Banyarwanda, haiko métier ya Bakongole. Njo maana muache kwenda kujiunga na batu benyewe hamujue. Hizi maaffaires ya muyu kwenye bilianziaka. Ima vita ni ya depuis longtemps, depuis 31 ans. Hii vita ilianzaka na sisi. Tulisha ifasi.